Hallelujah, hallelujah.
Nasema.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Amen. So ningependa kuwakaribisha wale wote ambao mlio mahali hapa, pia wale ambao pia wanaotutazama, msikie mmebarikiwa na msikie mko mahali ambapo panapofaa. Amen. Kwa hivyo asubuhi njema, nimeokoka na mpenda Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu. Kwa wale wanijui mimi ni mtume, pia kwa wale ambao wanijui pale mtandaoni ni Mtume Nowel Mwangi ama Apostle Nowel Mwangi. Amen. Kwa hivyo leo sina neno refu hivyo, niko na tu neno fupi ambalo litakutia moyo ama ambalo pia litakuwezesha kujua kwa nini haupokei matokeo ama kwa nini Yesu umeomba umefunga, lakini shida ni nini? Kuna shida ambazo ziko ambazo zinatuma usipokee matokeo. Amen. Na kwa hivyo kama vile tu mtumishi amesema kwamba hata ili wakati ameomba amesema kwamba hata ili kumgoja Mungu, kwa maana wakati umegoja ama wakati umegoja Mungu utakuwa yani utaenjoy baraka zake. Na ndio kuna msemo ambao inasema wa Kiingereza inasema kwamba better to crawl with God than walk with Satan. Hata ili ukurume kwa lugha ya Kikuyu, hata ili kukuruma na Mungu, kwa maana kupata baraka za Mungu si rahisi kama vile tunapoona kupata baraka za Mungu. Kwa hivyo hata ili kukuruma kuliko kutembea na shetani atupate baraka za, kwa maana baraka za shetani ziko na maumivu na hazina amani. Lakini wakati umekuruma na Mungu na umefanya vile ambavyo vile inapaswa wewe ufanye ili upate hizo baraka, hata ili kuteseka miaka 5, lakini miaka 30 na miaka 40 upate baraka zake. Amen. Na kwa hivyo leo wacha tuangalie tu neno fupi na tutaweza kubarikiwa. So leo nimesema nataka kuongelea juu ya vikwazo ama vizuizi ambavyo vinatuma wewe usipokee matokeo. Amen. Kwa hivyo yes, umefanya kazi, umeomba, umefunga, umeenda milimani, lakini kuna zile vikwazo ambazo vinazuia. Kwa hivyo shida si shetani, shida si mapepo, hatunakemea, hatunafunga, hapana. Shida ni wewe ama vita viko ndani mwako. Amen. Kwa hivyo hindrances of achieving results ama vizuizi ama vikwazo vya wewe kutopata matokeo ama kutopata mambo mema ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo every child of, kwa hivyo kama yeye mwana wa Mungu ama kama yeye ni mtu wa Mungu, yes, Mungu anakuwa leo matamanio juu ya maisha yako, upate baraka, uishi katika maisha mazuri, uishi katika maisha ya baraka. Na hiyo ndio mtazamo wa Mungu. Mungu yani anafurahia wakati binadamu ameendelea ama anafurahia wakati mwana wa Mungu ama yule muaminio ameendelea. Hiyo ndio mtazamo wa Mungu, ya kwamba wewe uinuke ubarikiwe, lakini kuna ile mambo ambayo itazuia wewe usipate baraka. Amen. Kwa hivyo every child of God has been created for fruitfulness, where increase and impact. God never created anyone to live on empty, wasted or unproductive life. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu sio atuishi katika maisha ya utasa, maisha si ya kuendelea mbele, lakini alikusudia uishi katika maisha ya baraka. Ukiangalia kitabu cha Genesis 1:28 inasema aje? Na kwa hivyo Mungu akabariki binadamu akamwambia aje? Ya kwamba be fruitful and multiply, ya kwamba uongezee, ya kwamba ukue uzae matunda na uongezeke. Hiyo ndio ilikuwa baraka ya Mungu kutoka kwa Mungu, baraka ya binadamu kutoka kwa Mungu. Amen. Na kwa hivyo Mungu afurahi wakati umeishi katika stagnation ama umeishi katika maisha ya barrenness. Mungu anafurahi wakati umeendelea mbele. Kwa hivyo question ni, what stops people from entering the results God has already prepared for them? Amen. Kwa hivyo nini hicho ambacho kinazuia wewe usipate matokeo ile ama usipate matokeo ile usipate matokeo katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo the problem is not always the devil, the problem The problem is not always the witches ama demons, the problem is within you. Amen. Kwa hivyo the obstacle ama the problem is within us. Amen. Kwa hivyo shida iko ndani mwetu.
Amen.
Sometimes tuko na ile mindset ama tuko na ile yani mafikra, yani tuko na ile yani tuko na ile attitude ama zile choices ambazo pia sisi tunafanya. Saa zingine unaweza kuwa na mindset ya ati kutaenda aje ikiwa nitafanya hivi sitachekelewa, ikiwa sasa nitafanya hivi sasa watu sasa watasema aje. Hiyo ndio mindset ambayo inatuma usipate matokeo. Kwa hivyo nimesema sometimes it is our mindset, our words ama ile pia maneno ambayo pia tunajinenea. Nilisema Proverbs 18:21 inasema ya kwamba death and life and in the power of the tongue, and those who use it shall eat. Ya kwamba kifo na uhai kiko katika ulimi, na wale ambao watakaotumia ulimi wao watakula matunda mema. Kwa hivyo ni vizuri ile maneno ambayo pia wewe unajipendea kama mpendwa, hiyo ndio itazuia usipate matokeo. Kwa hivyo wakati umesema ati maisha ni magumu, ati biashara leo sijui ni ngumu, vile ambavyo umesema hivyo ndivyo ambavyo kutakavyo kuwa. Ni ulimi, yani ulimi is a small part, yes, ni umbo kidogo, lakini inakuanga na madhara, inakuanga na baraka na inakuanga pia na laana. Pia our attitude, zile attitude pia ambazo tuko nazo katika maisha, maybe uko na anger, vitu kama hizo anger, hizo pride, mambo kama hayo, hizo kujiinua, hizo majigambo, hizo kujioneshana, hizo ndio zinatuma pia usipate baraka. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia kama wana Israeli wali spend 40 years in the wilderness wakizunguka tu kwa nini? Kwa maana walikuwa na shaka. Yes, waliona ile vile Mungu ambavyo ametenda, akatengeneza njia katikati ya bahari, akafanya vile vyote, akanyesha mana kutoka juu mbinguni, lakini unbelief ndio iliyowafanya wazunguke miaka 40. Pia wengine wetu maybe tuko na zile promises ambazo Mungu ametuambia, lakini umekuwa mtu wa kumama na kucomplain, kwani hizi ahadi zako zitafika lini? Kwani hizi ahadi ambazo umeishi ukiniambia zitafika? Wakati umemama ama kucomplain, ujua kwamba hiyo ndio itatuma uzunguke katika jangwani. Amen. Ama uzunguke tu mahali pale pale. Hata ukiangalia wale wote walishinda vita vya ndani ili waweze kupata ushindi wa nje. Amen. Ukiangalia kama Daudi alishinda, yani alishinda fear, alishinda fear na akawa na imani ili kuweza kukabiliana na Goliatho.
Amen.
Ukiangalia kama ni Samson, Samson si Delilah alimwangusha, hapana, ni ile ndani, ni ile enemy ama ni ile adui alikuwa ndani mwake wa matamanio ile ya kupenda wanawake. Ukiangalia kama Daudi hakuangushwa na Bathsheba. Nini kilimwangusha? Ni roho ya lust. Kwa hivyo the greatest battle is within. Kwa hivyo ule adui mkubwa ako ndani yako. Amen. Kwa hivyo usione ati ni wachawi na waganga, ama uone ati ama ni maadui, ama uone ni mapepo.
Amen.
Saa zingine vita vikubwa viko ndani mwetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo adui anajua hawezi kuua, ama adui anajua hawezi tuma uache hatima yako, lakini atatumia njia nyingine. Na ndio neno, na ndio tunaambiwa kwamba he's a very cunning animal, ya kwamba yeye yani shetani ni kiumbe ambacho kiko na hekima ama kiko na ujanja. Kwa hivyo atakuja na njia ya discouragement, atakuja na pia njia ya masauti. Sasa wewe unafanya kwa nini hii kanisa? Si utoke pale, kuna watu wengi, unafanya nini hapa? Wewe enda. Kwa hivyo hizo masauti. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kusikiza hizo masauti. Atakuja na hiyo njia akudanganya wewe ukisema ati ni mawazo ama ni nini, lakini amekutoa katika hatima yako, ama wewe usipate matokeo. Amen. Kwa hivyo the enemy knows that he cannot abort God's promises, so he often tries to stop God people. He attacks with fear, doubt, disobedience, complaining, weariness and discouragement. Kwa hivyo atakuja na njia ya yeye kuchoka, usikie umechoka, usikie umechoka na kukaa mahali pamoja, usikie mimi hata nimechoka na huyu Mungu, hata mimi hata nimechoka na hiyo wokovu, mimi acha niende. Kwa hivyo atakuja pia na njia ya kuvunja moyo, unasikia umevunjwa moyo na Mungu, yani na ahadi za Mungu, umesikia umevunjwa moyo pia na mtu. Pia anaweza pitia katika mtu, usikie tu mtu amekupigia simu, ameanza kukuambia mambo ambayo ni kukuvunja moyo, na useme yenyewe mimi acha niachane na huyu Mungu, hata juu nashindania na huyu Mungu, acha niachane. Kwa hivyo hiyo ndio njia ambayo anakujana na. Kwa hivyo hata kuja na horns ama hata kuja na pembe, lakini atakuja na hii njia. Amen.
Kwa hivyo throughout the scriptures there were men of God that first overcame the enemy within them to achieve results. Amen. Kwa hivyo pia katika Biblia nimesema akina Daudi, nimesema pia akina Joshua. Joshua alikuwa na uoga na ndio akaambiwa na Mungu ya kwamba ukuwe na ushujaa na uhodari, na bado Musa akamwambia kwamba ukuwe na ushujaa na uhodari na kufanya vile Mungu ambavyo maybe Joshua alikuwa na Joshua, yes, Musa ameenda, sasa mimi nimeachwa peke yangu, hawa watu watanisikiza, watu yani hawa watu watanifuata vile Musa alikuwa anawafuata na kuwasikiliza. Kwa hivyo alikuwa na uoga, lakini ndani mwake Mungu akamtia roho ya ujasiri na kwa hivyo akaweza kuovercome hiyo fear ya kuongoza wana wa Israeli. Na akamwambia be courageous, be courageous and strong. Na akamwambia ukuwe ushujaa na uhodari, ndio kuondoa ile mtazamo wa uoga, ameweka mtazamo wa kuwa ushujaa na uhodari. Amen. Kwa hivyo ukiangalia pia Gideon had to overcome the mindset of sizing himself. Kwa hivyo pia Gideon tunaona aliweza kuwin hii battle ambayo ilikuwa ndani mwake ya kujidunisha, ya kujiona ati yeye ni mdogo, ati mimi ni mdogo katika clan yetu ama katika clan yetu mimi siwezi, sasa mimi ni mdogo, mimi nitawezaje kuinuka na vile mimi ni mdogo. Lakini Mungu akamwambia wewe ni shujaa. Kwa hivyo akaondoa mindset ya kujiona yeye mdogo, akamweka mindset ya ushujaa. Amen. Mwingine ni Daudi, he had to overcome fear so that he can fight Goliath. Mwingine ni Nehemiah. Nehemiah pia wakati akina Sanballat na akina Tobia waliweza kumkejeli, aliweza kufight discouragement na akaweza kujenga ile ukuta. Amen. Kwa hivyo katika pia safari, katika safari ama kupokea matokeo utapata na discouragement ama kuvunjwa moyo, lakini wewe pigana na hizo vita ambavyo viko ndani mwako. Amen. Every resource has a price, every breakthrough has a battle, and every testimony has a process. Amen. Kwa hivyo baraka za Mungu nimesema ziko na gharama, kwa kupata matokeo kuna gharama, na kwa hivyo lazima uinuke na lazima uinuke na usijidunishe. Amen. Kwa hivyo ukuwe mtu wa imani, ukuwe mtu wa kuchukua hatua imani, ukuwe mtu wa kusimama imara. Amen. Kwa hivyo let us uncover the enemies of progress. Ama wacha tutambue ama tuone mambo tu kadhaa ama zile maadui wewe kutopata matokeo. Amen. Kwa hivyo don't size yourself, see yourselves the way God sees you. Amen. Kwa hivyo usijione mdogo, anza kujiona vile Mungu anavyokuona. Amen. Waamuzi 6:12-16 ama Judges 6:12-16 nasemaje? Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa hodari. Gideoni akasema, e Bwana wangu, nitawaokoaje Israeli? Tazama jamaa yangu ndiyo maskini katika Manase, nami ni mdogo kuliko wote katika nyumba ya baba yangu. Amen. Kwa hivyo wapendwa, moja ya sababu ya wewe kutopata matokeo ni ile hali ya kujidunisha ama ile hali ya kujiona kwamba hauwezi. Amen. Kwa hivyo tunaona hapa Gideoni alijiona kwamba mimi siwezi okoa hawa wana wa Israeli. Kwa hivyo lakini Mungu akamwambia ewe ni shujaa. Kwa hivyo jambo la kwanza Mungu alifanya nini? Alibadilisha identity yake ama akabadilisha mtazamo wake, kwamba asijione ati yeye ni mtu mdogo, bali ajione yeye ni shujaa. Amen. Kwa hivyo usijione kwamba ati wewe ni mtumishi mdogo, usijione kwamba ati wewe ati juu kanisa ni ndogo ati ujidunishe. Hapana, kama Mungu alisema kwamba wewe ni mtumishi mkubwa na utahubiria watu na utaenda katika mataifa, anza kujiona hivyo. Amen. Kwa hivyo usijidunishe, anza kujiona vile Mungu anakuona. Amen. Kwa hivyo usijue ule mtu ati wa kujidharau, usijue ati mimi ni maskini, ati mimi siwezi, ati mimi siwezi ati saidia familia yangu, ati nachukiwa sana. Hapana, wewe jione vile Mungu anavyokuona. Amen. Kwa hivyo shetani anajua hata kuja directly kwa, lakini atakuja katika njia ya identity crisis. Hii ni ile hali ya kujidharau na ile hali pia ya kujidunisha, kwamba usijione wewe ni mtu. Kwa hivyo atakuja na katika njia, na ndio maana Mungu alibadilisha kwanza kabla ya kumwambia ya kwamba atiende aokoe wana wa Israeli, alimwambia kwamba ewe ni shujaa. Ndio aondoe hiyo mindset ya kujiona yeye ni duni, aondoe hiyo mindset ya kujiona kwamba yeye ni yani yeye ni inferiority. Amen.
Kwa hivyo shetani alikuwa ameshambulia Gideoni kwa mawazo, ndio maana kwanza Mungu akamwita kwamba ewe shujaa wangu, ili kuondoa ile mtazamo ambao alikuwa amejiona nayo. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba ni vizuri usijidunishe, kwamba usijione wewe ni maskini, usijione kwamba ati wewe hauendi mahali. Hapana, wewe jione vile Mungu anavyokuona. Amen. Kwa hivyo wengine wetu tumepata vision, tumepata dreams, tumepata maono ya kwamba tutakuwa watu wakubwa, tutafungua biashara, yani tutaendesha magari. Kwa hivyo usijijudge na ile environment ambao ulioko sahihi. Wewe angalia ile utukufu ama uangalie ile baraka Mungu amekuandalia hapo awali. Amen. Kwa hivyo do not see the past or history, but see the promises of God. Amen. Kwa hivyo usiangalie mahali umetoka. Ukiangalia mahali umetoka utavunjika moyo. Ukiangalia ile familia umetoka, watu ni maskini, hakuna watu wanajisaidia. Hapana, wewe tazama, wewe angalia, wewe usiangalie pale umetoka, hata usiangalie ile elimu. Usiseme ati sasa mimi ni mhubiri na sijui kuhubiri na sijui Kiingereza na nimefika class 8, nitahubiri aje? Kuna watumishi walifika class 8 na sasa wameenda mataifa na sasa pia wanajua Kiingereza. Amen. Kwa hivyo do not see the past. Kwa hivyo usijione, kwa hivyo usione mahali umetoka, angalia mahali unakoenda. Amen. Kwa hivyo God never defines you where you came from, but is not a respecter of human system. Kwa hivyo Mungu haangaliangi ati mahali huko, ama Mungu haangaliangi mahali umetoka, Mungu anaangalianga mahali umeenda. Amen. Kwa hivyo siku ya leo anza kutembea na mtazamo mwingine.
Amen.
Usijione ati wewe ni maskini, usijione ati wewe ati sijui hujui kuhubiri, usijione ati wewe sijui ni maskini hatuwezi saidia familia yako. Hapana, kama ulipokea ahadi za Mungu na Mungu alikwambia ndio utasaidia familia yako, na Mungu alikwambia wewe ndio gatekeeper, Mungu ndio alikwambia kwamba wewe ndio shoka la kivita katika familia yako, anza kutembea na hiyo mtazamo. Amen. Kwa hivyo change how you see yourself.
Amen.
Kwa hivyo if you see yourself as defeated, you will live defeated. If you see yourself as ordinary, you will settle for less than God's best. Amen. Kwa hivyo wewe ukijiona kwamba wewe ni mtu wa kawaida, jua kwamba hautapata ama hautapokea ile mambo mazuri Mungu amekuwekea.
Amen.
Kwa hivyo ukiishi katika kujiona ati wewe ni mtu ameshindwa, utaishi kuwa kushindwa. Amen. Na ndio maana that's why God first changed Gideon's thinking.
Amen.
Akamwambia kwamba ewe shujaa. Kwa maana hapo awali alikuwa anajiona kwamba mimi ni mtu muoga na mimi ya kwamba siwezi. Amen. Kwa hivyo when God looks at you, he doesn't see your present condition.
Amen.
Amen. Kwa hivyo when God looks at you, he doesn't see your present condition. Kwa hivyo Mungu wakati anapokuona, haangalii ile environment huko, haangalii umaskini, haangalii ati kurarukiwa, haangalii ati wewe ati umelala njaa. Hapana, anaangalia kile ambacho kinakuja kufuata hapo mbele. Anaangalia ile utukufu ambao amekuwa, anaangalia hiyo hatima, anaangalia anointing, ama anaangalia karama ambayo iliyo ndani mwako. Amen. Kwa hivyo he sees your purpose, he sees the gifts he has placed inside of you, he sees the anointing, he sees the future he has prepared for you.
Amen.
Kwa hivyo angalia ati sijui umelala njaa, angalia ati watoto hawana school fees, ati wamelala njaa. Anaangalia kile ambacho amekuandalia hapo mbele. Na ndio maana huwa anakuambia kwamba nitakubariki, nitakuinua. Mungu huwa anaangalia ati zile mashida, hapana, anaangalia. Na ndio maana huwa anakutia moyo wakati unasikia tu umefifia, ama wakati unasikia tu umekwazwa moyo, huwa anakuimbia kawimbo kakukuinua moyo, anakuambia wewe fungua kitabu fulani na fulani ili aweze kukutia moyo, kwa maana haangalii mashida, anaangalia ile mambo ambayo iliyo mbele yako. Amen. Kwa hivyo usiangalie mlima, angalia yule ambaye anayetoa mlima. Usiangalie mashida, angalia yule ambaye anayetatua mashida. Amen.
Amen.
Na he sees the glory ahead of you. Amen. Kwa hivyo anaangalia ile utukufu ulio mbele yako. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu si mwanadamu ati adanganya, kile ambacho alichonena lazima atakuja kutimiza. Numbers 23:19 nasema God is not a man that he should die, nor a son of man that he should repent. Has he said and will he not do, or has he spoken and will not make it good? Amen. Kwa hivyo Mungu amesema kile ambacho alichokuahidi lazima atakitimiza. Amen. Kila ahadi, kila neno ambalo aliachilia juu ya maisha yako, utakuwa baraka juu ya watu wenyu. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utasaidia, wewe ndio utafanya mambo makubwa. Jua kwamba kenye chote ambacho alichosema, jua kwamba atakuja kutenda. Amen. Kwa hivyo hindrances number 2 ama adui number 2, the fear of unknown. Kwamba what if kutaenda aje, Kutaenda aje kesho, maisha yangu itaenda aje baadaye? Juu mimi sasa vile naona bado nazeeka, hakuna mambo makubwa ambayo inaendelea katika maisha, hata sijajenga, hata sina familia, kwamba what if kutaenda aje, watu watasema aje? Hapana, ondoa hiyo na uone ule Mungu mkubwa. Amen. Nimesema kwamba angalia yule ambaye anayetoa mlima na usiangalie mlima. Amen. Kwa hivyo tomorrow is not for you, tomorrow is in the hands of the.
Amen.
Kwa hivyo kesho wewe usijisumbukie juu ya kesho, na ndio Yesu anasema usisumbuke juu ya kesho. Hapana, kesho iko na mwenyewe. Kwa hivyo wewe acha kusumbuka juu ya maisha yako, acha kusumbuka juu ya hatima yako, acha kusumbuka juu ya destiny yako. Jua kwamba hatima yako iko mikononi mwa Mungu na maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Amen. Kwa hivyo the fear of unknown ama the what if mentality, kutaenda aje? Hii ni ile ya tendency to be afraid of what you don't have information or at any level, especially to those in waiting season. Kwa hivyo hii ni ile hali ya kwamba sasa yes, Mungu ameniambilia baraka, lakini mimi naona kumekaa, kutaenda aje isipotimia, kutaenda aje yani kanisa lisipoinuka. Kwa hivyo wewe nimesema uachane na hiyo the fear of unknown ama what if mentality ya kwamba kutaenda aje, na uangalie ule ambaye aliyeanzisha kazi njema ndani mwako. Neno linasema ya kwamba is the author and the finisher of our faith, ndio mwanzilishi na yeye ndio mwisho wa maisha yetu. Amen. Yeye ndio alianzisha maisha yako, yeye ndio alijua vile utakavyokuwa, yeye ndio alijua ile maisha ambayo utakayoishi, na yeye ndio mwisho wa maisha yako ama mwisho wa hatima yako. Amen.
Amen.
Philippians 4:6-7 nasemaje? Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and mind through Jesus Christ. Kwa hivyo wakati umeshikwa na fear of unknown, ati kutaenda aje ama kutaenda aje, wewe usisumbuke. Be anxious for nothing, but in everything by prayer. Wewe kuwa mtu wa kuomba. Wakati umeshikwa na haya mawazo kutaenda aje, wewe ingia katika neno. Wakati unasikia umekwazwa moyo, wewe ingia katika neno. Na ndio Yesu alishinda shetani na kusema kwamba it is written, imeandikwa, binadamu asifanye hivi na hivi, imeandikwa, binadamu asifanye hivi na hivi. Kwa hivyo wakati umekuwa na ile hali ya kuwa what if ama unknown ama kutaenda aje, hii biashara nikienda nitapata makastoma, hii biashara nikiweka kweli itanunuliwa? Hapana, ondoa hiyo mawazo na useme ya kwamba na yani ondoa hiyo mawazo wewe na ukuwe mtu wa ujasiri. Kama Daudi angesema sasa huyu mtu na vile ni mkubwa nitamshinda aje, lakini alijijaza, anakawa na imani na confidence na akaweza kukabiliana na Goliath. Kwa hivyo ondoa hiyo what if, kusema kwamba kutaenda aje kesho, maisha yangu itaendelea aje, nimezeeka, sijaoa, sijui nini na sijajenga. Ondoa hayo na wewe na utazame ule ambaye ako na maisha yako ama ule ambaye ako na hatima yako. Amen. Kwa hivyo how to overcome fear, number one, rebuke those negative thoughts that are trying to control your mind. Amen. Ondoa hiyo mawazo, hizo mawazo ambazo uko nazo ya kwamba what if, ya kwamba kutaendelea aje, yani kutafanyika aje baadaye, nitafanya aje. Ondoa hiyo mawazo na useme Philippians 4:13 ya kwamba it is written I can do all things through Christ who strengthens, ya kwamba naweza mambo yote naweza mambo yote kupitia kwa Yesu Kristo ambaye anayenipa nguvu. Amen. Wacha ikuwe your portion, Philippians 4:13, kwamba kemea hiyo negative thoughts. Wakati unasikia kuna maneno ya kukukwaza, kemea hiyo maneno. Number 2, invite Jesus Christ in that situation. Kwa hivyo invite Jesus Christ, kwamba wacha Yesu akuje katika hiyo situation ama katika hiyo circumstances uko nayo. Romans 6:37 inasemaje? Yet in all things we are more than conquerors through him who loved. Kwamba zaidi ya yote sisi ni washindi zaidi kwa yule aliyetupenda. Amen. Kwa hivyo jua ya kwamba wewe ni mshindi zaidi kwa yule aliyekupenda. Ndio neno linasema kwamba tujitwike fedheha masikitiko yetu, kwa maana yeye anatujali. Kwa hivyo Yesu ndio ako na mwisho wako, Yesu ndio ako na jibu yako, na Yesu ndio ako na maisha yako. Kwa hivyo usijisumbukie ati usumbuke na maisha, sijui ati maisha yangu itaendelea aje. Hapana, wacha Yesu akuongoze. Mpe Yesu mahitaji na mpe Yesu masikitiko yako. Amen.
Number two, magnify, number three, magnifying challenges ama sin difficult. Ile hali ya kutukuza mashida, kutukuza mambo mazito, yani sijui ati unasema kutaenda aje, sijui ile hali ya kusema sasa mimi napitia mashida, kutaenda aje, na vile niko na madeni, kutaenda aje. Hapana, ondoa hiyo maneno katika kinywa. Wana wa Israeli walizunguka kwa maana walitukuza mashida sana. Hata walikuwa wanasema hata heri turudi Misri mahali kuna chakula kuliko kuja kufa jangwani. Kwa hivyo walitukuza mashida sana, na ndio baadaye wakazunguka pale jangwani na hawakupokea matokeo. Amen. Kwa hivyo challenges are part of the solution to achieving result. Kwa hivyo mashida iko mahali pale ili wewe ukuje na solution ya kuweza kupokea matokeo. Kwa hivyo mashida zingine zinakuja ili wewe yani ukue, yani upate hekima ama ukuwe na wisdom, nitafanya aje? Kama ni kuomba nitaomba, kama ni kufunga nitafunga, kama ni kitu nitafanya ili shida iniondokee nitafanya hivyo. Kwa hivyo challenge ziko mahali pale ili upate solution. Amen. Kwa hivyo 1 Samuel 17:11 nasema, when Saul and all Israel heard these words of Philistines, they were dismayed and greatly afraid. Kwa hivyo tunaona wakati kulikuwa na vita kati ya Wanafilisti na Wanaisraeli, Goliatho alikuwa mahali pale. Kwa hivyo wakati hawa watu Wanaisraeli waliona hawa maadui na wakaliona Goliatho, wakakwazika moyo na wakawa na uoga sana. Kwa hivyo walitukuza mashida sana, yani waliona wameshindwa, waliona kwamba hawataweza kukabiliana, lakini Mungu akaweza kuinua shujaa ambaye anaitwa Daudi na akaweza kukabiliana na huyo Goliatho. Amen. Kwa hivyo usikuwe na ile hali ya kwa hivyo kitu ambacho kinazuia usipate matokeo ni ile hali ya kutukuza mashida sana, ya kuona huu mlima ni kubwa, ya kuona hii mashida ni kubwa, ya kwamba nitapata wapi pesa za kulipia watoto karo, nitapata wapi pesa za kufungua kazi. Kwa hivyo wewe angalia Yesu yule ambaye yani anasema ya kwamba fedha na dhahabu zote ni zake, kwamba silver and gold are all mine. Amen. Kwa hivyo do not picture the Goliath in your life, but see the God of David in that situation. Amen. Kwa hivyo usione hiyo Goliath, usione huu mlima ama usione hiyo mashida ambayo unapitia ama hizo challenges, lakini wewe angalia ule ambaye anaweza kuondolea hayo mambo. Shida yetu ni ya kwamba wakati mashida imeinuka, yani tunakuanga na hofu. Wakati nyumba iko karibu kufungwa, tunakuwa na hofu. Lazima kabla uangalie ule ambaye yani ule ambaye ni yani ule ambaye hizi vitu vyote ni vyake, fedha na dhahabu yote ni yake. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kutukuza ati mashida kila saa, ati sijui kutaendaje, sijui ati maisha yangu itaendaje. Hapana, usitukuze mashida sana. Wewe angalia ule ambaye anayeondoa mashida. Amen. God is a solution to all our problems in our life. Mungu ndiye suluhisho kwa changamoto na mashida yote katika maisha yetu. Daudi alimtazama Yesu ama alimtazama Mungu na hakutazama Goliatho. Amen. The fourth is dwelling on the past things that happened. Leave the past events that happened and go forward to achieving your result. Kwa hivyo sahau ile ambayo yaliyopita na utazame mbele. Amen. Sahau ile ambayo ulifanywa hapo awali, sahau ile maneno ambayo iliyonenwa juu yako hapo awali, na sasa ukaze mwendo wa kuendelea mbele. Amen. Na ndio tunaona Numbers 11:4-5 inasemaje? Now the mixed multitude who among them yielded to intense craving, so the children of Israel also wept again and said, who will give us meat to eat? We remember the fish we ate freely in Egypt, the cucumbers, the melons, the leeks and the onions and the garlic. Kwa hivyo hawa ni wana Israeli wakati walikuwa wanapitia mashida sana ama wakati walikuwa na njaa, craving inamaanisha yani kuwa na ile hali ya tamaa, walitamani nyama sana. Kwa hivyo wakatamani ya kwamba warudi Egypt wakule zile vitunguu saumu, wakule cucumber, wakule melon, yani wakule vitunguu ama onions. Kwa hivyo walitamani hiyo maisha ambao walikuwa nao Egypt, lakini walisahau ile mambo Mungu amewaandalia hapo mbele. Kwa hivyo the Israel focused on the this behind them, but God was going to bless them. Kwa hivyo walitazama ile mambo ambayo ilikuwa hapo awali, lakini hawakutazama ile baraka ambayo imeandaliwa mbele. Kwa hivyo saa zingine wewe Pokea baraka ni kushikilia ile mambo ambayo ulifanyiwa, kushikilia ile mambo ambayo yani ilifanyika hapo awali. Kwa hivyo ni achilia zile vitu ambazo ulikumbana nazo hapo awali. Maybe ulikosewa, maybe kuna mambo ambayo ilifanyika, maybe mpaka siku ya leo unashindanga ukilaani Mungu ukisema mi Mungu achana mimi. Hapana, achilia hiyo mambo, achilia wale waliokukwaza, achilia wale ambao waliokukosea, achilia mambo ya awali na uende mbele. Ndio Paul anasema ya kwamba nimesahau ile ambayo yaliyotendeka hapo awali na kazana mwendo kujishikia zile vitu ambazo Kristo amenitayarishia. Kwa hivyo wewe kupata matokeo ama kupata mambo mazuri katika maisha ni kusahau na kuendelea mbele kupokea ile Kristo amekuandalia. Amen. Kwa hivyo sometimes in life is when we struggle, we see the good life we had, but God has stored good things in our life. Kwa hivyo saa zingine maybe wengine wetu tulikuwa na maisha mazuri hapo awali, yaani kabla ya kuingia katika huduma ama kabla ya kupata pia mambo mazuri. Tulikuwa na maisha mazuri hapo awali, maisha ilikuwa mzuri, kama ni chakula ilikuwa inakosa, kama ni mavazi ilikuwa inakosa. Kwa hivyo Mungu anakuambia uachilie hayo. Kwa hivyo mlango mwingine huwa Mungu huwa anafunga mlango mwingine, kwa maana kuna mlango mwingine mkubwa anafungua. Kwa hivyo ni vizuri kuachilia hayo yaliyotendeka, kwa maana Mungu kuna kitu kubwa ambayo amekuandalia. Na ndio neno linasema kwamba Ecclesiastes ya kwamba kuna majira ya hii na kuna majira ya haya, kuna majira ya kujengwa na kuna majira ya kubomolewa, kuna majira ya kulia na kuna majira pia ya kufurahishwa. Kwa hivyo wakati unaona kuna majira ya kulia, jua kwamba kuna majira ya kufurahishwa na mambo mazuri inakuja. Amen. Na ndio Job alisahau ile ambayo iliyotendeka katika maisha yake, na akasema Job 2:10 kwamba akasema kwamba je, si ni Mungu ametenda haya? Kwa hivyo kama ni Mungu amechukua, kama ni Mungu amenipa, hata yeye ndio amechukua. Hivyo hakuwa na ile mtazamo ati ya kutazama nyuma, ile maisha mazuri alikuwa nao, watoto wazuri, yani watoto walikuwa wanaishi katika maisha mazuri. Alisahau hayo na akatazama mbele na akasema kama Mungu ametenda hivyo, wacha iende hivyo. Mungu aliyenipa ni Mungu ambaye amechukua. Amen. Kwa hivyo Job knew God was season of good and bad times and moved on. Amen. Kwa hivyo he accepted. Kwa hivyo yeye alijikubali vile kuliendelea. Kwa hivyo akaelewa kama Mungu ni wa majira mazuri na Mungu ni wa majira mabaya. Amen. Kwa hivyo wewe kupokea matokeo ni vizuri kuachilia. Mungu ni wa majira mazuri na Mungu ni wa majira mabaya. Isaiah 43:18 inasemaje? Do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Kwa hivyo Mungu anakuja kutenda mambo mapya katika maisha yako. Hiyo ndio neno inasema kwamba usisahau ile yaliyotendeka, mbali na kuja kutenda jambo jipya katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo nikimalizia niseme aje, begin to see yourself the way God sees you. Amen. Anza kujiona vile Mungu anavyokiona. Musa alijiona yeye ni stammerer, lakini Mungu alimwona yeye ni deliverer. Daudi maybe alijiona yeye ni shepherd, lakini Mungu alimwona yeye ni mfalme. Amen. Gideon alijiona yeye ni duni, ya kwamba yeye hawezi, lakini Mungu alimwona yeye ni shujaa. Kwa hivyo jua ule Mungu aliye ndani mwako ni mkubwa zaidi kuliko ile mambo unayopitia siku ya leo. Amen. Kwa hivyo kuwa na mtazamo mwingine. Nimesema ukuwe na mtazamo mwingine, usitazame wewe ni duni, usitazame mashida, yaani usikuwe mtu wa kutukuza mashida sana, lakini jua yule Mungu aliye ndani mwako. Amen. Kwa hivyo hii somo lote nikisummarize niseme ya kwamba jua know the God that is in you. Amen. Jua yule Mungu aliye ndani mwako, si Mungu mdogo, si Mungu mchache, na si Mungu mnyonge, ni Mungu mkubwa, ni Mungu ambaye anayetenda mambo isiyowezekana na mwanadamu. Amen. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye unamuomba usimdunishe. Huyu Mungu ambaye unamuomba usikuwe mtu wa kumweka mahali pachache. Hapana, muone Mungu mkubwa. Amen. Kwa hivyo nikimalizia niseme aje, go forward and achieve your results and do not let obstacles hinder you. Kwa hivyo wewe endelea kuwa mtu wa imani, kuwa mtu wa kuwa confidence. Kama Mungu amekuambia kwamba fungua kazi fulani, usikuwe mtu wa kujiuliza kutaenda aje. Hapana, wewe kuwa mtu wa kusimama na Mungu na ujue yule Mungu ako pamoja na yeye, ni Mungu mkubwa kuliko mashida. Acha nikaribishe Reverend aweze kuendelea, na pia wale wanaonitazama mbarikiwe zaidi. Amen.
Amen, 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 amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie mtumishi makofi. Hilo neno ni neno zuri kwa sababu.